Wewe baba mwenye nyumba wewe. Hii tabia si nilishakukanya? Si nilikwambia uache hii michezo?
Nisamehe.
Unajifanya wewe chizi? Mimi chizi zaidi yako. Nimeoga, nikaogesheka vizuri. Nimekogeshwa. Umesikia wewe? Mimi mwenyewe mwanga, tena mwanga niliyechanganyikiwa. Nimevurugwa. Dawa za kunywa nimekoga, dawa za koga nimekunywa. Umesikia wewe?
Hata kama una kinga, hata kama uko vizuri, lakini mimi ndo baba mwenye nyumba na sheria kwenye nyumba yangu, wapangaji kurudi nyumbani mwisho saa 12 kama kuku. We unakuja usiku wa manane mida ya anga, unanitafuta ya rohoni eh? Sasa hii mida yangu ya anga kwa nini lakini unakuja usiku wa manane? Mimi sipendi. Niachie basi, unaniumiza kwenye roho.
Sasa ngoja niite watu nikuzalilishe.
Wewe usinizalilishe wewe.
Shenzi kabisa, ameondokaje huyo mpumbavu? Yaani nikimkamata next time, hii mara ya pili namwangalia, subiri nikimkamata tena, pumbavu kabisa huyu.
Da, familia. Yaani nimekaa hapa nimechekecha kichwa, kuna mistari imeingia. Sasa sijui niwatolee laza.
Unyama.
Unyama au sio? Na kanyaga hapa mnaitikia pande zetu.
Baridi.
Kama kaa baridi. Pande zetu jau, pande zetu zimebana, harakati zilo kwa ajili kwa vijana.
Pande zetu.
Hatuna kazi ya kufanya, dele kubwa ni kuuza ndumu kwa vijana.
Pande zetu.
Dele tunapelekana, utasikia uko kati eti kuna panya.
Pande zetu.
Kutembea mwisho saa 7 utapigiwa kipenga hata kama hujaiba.
Pande zetu.
Huku kwetu chea, chewa, sio, sio, chewa, chi.
Ha!
Tulia.
Ha!
Mshushe huyo, mshushe, mshushe. Mshushe.
Yaani hata wewe mtoto wa mwalimu mkuu.
Mshushe.
Nataka nashuka mwenyewe.
Hebu lete ndala hiyo.
Hebu mpe ndala.
Lete ndala.
Mwalimu. Mwalimu Nikuja kukojoa.
Piga magoti. Kwa hiyo
Tulia. Nyie tulia. Hebu lishike hili, shika hili, shika hili. Shika hili. Nyie mshazoea kila siku, hebu nyanyuka.
Mwalimu nikuja kukojoa tu.
Piga mpaka babako tumbo la uzazi linacheza. Twende kule.
Wewe mtoto wa mwalimu mkuu yani.
Pumbavu. Yaani wazazi wanajua mnasoma, nyie mko vichakani kazi kuvuta mibangi. Sasa nyie leo nyie mtakuwa mfano. Sasa huu ndo hapa hawa atakuwa wa mfano hawa. Hebu tembea huku mpumbavu.
Chini bana wewe.
Vipi jamani?
Tulia, tulia.
Chini hapo.
Mbona hivyo?
Tulia. Mzee Mwakatobe, leo tulikuwa na operation kabambe ya kuhakikisha tunawakamata wanafunzi wote wanaokaa vichakani, wale ambao hawafiki shule. Na hawa unaowaona hapa ni miongoni mwao. Sasa hawa tunaondoka nao moja kwa moja mpaka kituoni ili wao watakapopata kibano waweze kusema kina nani walikuwa nao. Maana kuna wengine pale wamekimbia. Sasa hawa wao wataenda kueleza.
Maana eba swadida. Hivyo ndio inavyotakiwa bwana mwenyekiti. Ah, watoto watukutu kweli kweli. Haiwezekani watoto wanakaa kaa chimbo, wanakula kula mziki tu, wanaimba imba, wanashindwa kwenda shule. Ah, watoto ndio taifa la kesho. Wanaleta uhuni tu, mambo ya kijinga. Ah, na huyu mtoto wa mwalimu mkuu vipi? Wewe si mtoto wa mwalimu mkuu wewe? Unakaa unaendekeza uhuni au kwa sababu mwalimu mkuu mama yako? Kwa sababu mwalimu mkuu mama yako? Acha mambo ya kijinga, soma.
Bwana mwenyekiti, pamoja na serikali yako ya kijiji na jamii yake kwa ujumla, nashukuru sana kwa support yenu mlionipa. Hii operesheni ni nzuri sana, maana maendeleo ya shuleni kwetu yamekuwa hafifu sana kutokana na hawa watoto. Wanavuta bangi shuleni, wanafanya mambo ya kipumbavu, kesi kubwa kubwa, na kinachoniumiza zaidi kuhusu huyu mtoto wa mwalimu mkuu. Yaani mpaka mtoto wa mwalimu mkuu ameharibika kwa sababu ya hawa watoto.
Mimi nakwambiaje? Hawa watoto watukutu kweli. Hawa mimi kuna siku wameniibia begi langu. Sawa eh? Nikaonyesha chezo tu kwenye masuala ya wizard, mimi wizard kweli. Sawa eh? Nikaonyesha chezo tu kwenye ile begi. Lakini bado hawajajifunza, nikaonea huruma kwa sababu watoto wa jirani zetu. Eh bwana, wanakuwa tunawaona. Sio kwa kufanya ubaya, nikaacha, nikajua hawajajifunza, lakini bado wanaendelea mambo yao kijinga. Na juzi juzi hapa mimi katika mambo yangu ya usiku wa manane ya kupaa, hawa mabwege hawa nilivyojigeuza paka wamenipiga na jiwe. Nikawasonya. Alafu nikawaambia kabisa, bahati yenu, mama yenu mimi jirani yangu. Lakini singekuwa hivyo ningedili na nyie. Mabwege nyie. Mnaita mambo ya kijinga. Mtu anakaa anaendekeza uhuni. Mnakaa mnavuta bangi na watoto wa viongozi. Wewe unavuta bangi kwa ajili ya mwalimu mkuu mama yako eh? Kwa sababu mwalimu mkuu mama yako.
Acheni kuvuta bangi na watoto wa viongozi. Huyu mwenzenu mtoto wa kiongozi huyu akivuta bangi akiwa chizi anapelekwa India huko, anatibiwa, anapona. Anarudi hapa Tanzania mzima. Na nyie watoto wa maskini mnavuta bangi mkiwa chizi mnaachwa, mnaenda majalalani, mnaanza kuokota. Mnaokota okota makopo, mnahangaika. Huo ujinga huo. Acheni mambo ya kijinga, mnafuata mikumbo tu. Someni mabwege nyie.
Mzee Mwakatobe, samahani kwanza mzee wangu. Hayo mambo ya uchawi kupana nini, hayo yaweke kwanza pembeni. Tunachokitaka sisi tuwafikishe kwanza hawa ofisini ili wao waweze kutuambia ni akina nani wanashirikiana nao. Wakina nani hawafiki shule, wanakaa njiani huko wanavuta mibangi. Acha kwanza twende, hayo mengine tutazungumza tu mzee wangu.
Twende.
Mnaenda ujinga. Nenda, samahani mwalimu, nijua wanafunzi, samahani. Nendeni, acha waende. Peleka jela huko. Mnaenda mambo ya kijinga hapa.
Wao jamani. Karibuni.
Asante mama.
Karibuni.
Asante. Shikamoo mama.
Marahaba, ujambo?
Mama, shikamoo.
Marahaba, ujambo mwanangu?
Sijambo.
Shani, mbona ghafla kama chafya? Wakati sasa hivi mawasiliano kibao.
Samahani mama, ni kweli nimekuja bila mawasiliano. Lakini mama, nimekuja hapa na matatizo.
Matatizo? Matatizo gani tena? Umekaa mjini miaka chungu mzima, unashindwa hata kutumia robo ya sukari. Leo tena unakuja na matatizo.
Mama, mume wangu amefukuzwa kazi.
He? Amefukuzwa na kazi tena?
Ni kweli mama. Samahani japokuwa sikupaswa kuzungumza, lakini tafadhali tunaomba utusaidie. Kwa sababu hata huko kazini ambapo nilikuwa nafanya kazi, nimefukuzwa kazi mama yangu. Kwa hiyo sina kimbilio zaidi hapa nyumbani. Tafadhali tunaomba utusaidie.
Ni kweli mama. Ndio maana nimerudi hapa kama mzazi wangu uweze kunisaidia.
Shani, hakuna tembo nishindwa na mkonga wake. Lakini unanijia na wageni tena. Haya, karibuni.
Asante.
Karibuni, piteni ndani.
Shikamoo.
Marahaba, vipi mwili na uchovu wa safari?
Nashukuru Mungu tumeamka salama.
Tunashukuru baba.
Lakini mama samahani, manake wanao tumeamka hatuelewi chochote, matumbo yanaunguruma tu mpaka sasa hivi. Kwa hiyo nilikuwa naomba kama utakuwa na pesa tupate angalau vitafunio mamangu. Samahani.
Makubwa tena. Ela vitafunio tena niwanunulie mimi vitafunio? Baba, ulivyokuwa mjini na mwanangu, ulikuwa na kazi ya kunywa bia na kuku tu huko. Hata robo ya sukari ulikuwa unikumbuki. Nikipiga simu unaniambia nitakurushia, ndio utanirushia hiyo hela. Mpaka hivi unakuja unalalamika umefukuzwa kazi. Kwa maana hiyo, kwani wewe huna wazazi? Mwanangu ukishafika kwa mamake na wewe nenda kwenu.
Eh?
Ah mama. Maneno gani hayo jamani unamwambia mume wangu? Huyo si ni mume wangu? Si kama mwanao, si kama mimi tu mama. Mimi na huyo ni mwili mmoja. Mpe, ukani ukimpa kuna shida gani?
Ulikuwa unasema vitafunio gani vile?
Chapati tatu.
So 10. Kuna na supu hapa kijijini kwetu za 500 500.
Ningepata tu hata supu. Ingekuwa hamna shida.
Soda au maji?
Kama ukianza na soda alafu yakafuata maji, hakuna shida pia mama.
Sawa, haina shida mkwe wangu. Mimi mama yenu nipo na nyumba ya urithi ya marehemu baba yenu. Sasa ngoja nikakuletea chapati tatu na supu. Usiwe na wasiwasi.
Haya mama. Mama, usisahau na vocha.
Haya baba mwanangu, usijali, utapata vocha, utapata chapati.
Haya mama.
Sawa baba.
Yaani mke wangu kweli umepata mama. Yaani kwa staili mke wangu nataka tukae hata mwaka mzima. Au unasemaje?
Mimi simekwambia mamangu ana shida. Mtoto yeye ndo mimi tu, sasa kwa nini asinijali?
Bwana wewe, nimeona.
Ngoja nioshe vyombo hapa.
Nitakusaidia mke wangu kusuuza.
Haya sawa.
Ulitaka chapati tatu zinakuja na tena zimelipiwa kutoka Unguja. Ulitaka chapati tatu zinakuja na tena zimelipiwa toka Unguja. Ulitaka chapati tatu zinakuja na tena zimelipiwa toka Unguja. Ulitaka chapati tatu zimekuja na tena zimelipiwa toka Unguja. Ulitaka chapati tatu zimekuja na tena zimelipiwa toka Unguja. Ulitaka chapati tatu zimekuja na tena zimelipiwa toka Unguja.
Mama mkwe, tutolee mkweo.
Haya mkwe njoo huko.
Mama nini mama?
Tutolee mkweo. Tuna shida naye sisi.
Mama, kwani mmefanya nini mimi?
Na tena zimelipiwa toka Unguja eh. Tulia, hebu tulia wewe.
Ulitaka chapati tatu zimekuja we, na tena zimelipiwa toka Unguja we.
Wewe ulitaka chapati tatu zimekuja na tena zimelipiwa toka Unguja we.
Ulitaka chapati tatu zimekuja. Zima ngoma. Bamkwe, ulitaka chapati tatu. Chapati tatu ndo hizi hapa. Huyu hapa anaitwa Nyashima, huyo hapa anaitwa Mwanaidi Mwanankome,
Mimi huyo.
huyo hapa anaitwa Alima Kimanumanu. Ulitaka supu ndo ile pale.
Ulitaka chapati tatu zimekuja we, na tena zimelipiwa toka Unguja we.
Ala! Zima ngoma! Mwana ukome Alima.
Baba, mjini hakuna vya bure. Umekuja kwa mama mkwe wako, unataka kila kitu akufanyie. We mtoto wa kiume unaamka asubuhi unataka chapati tatu na supu, uogopi? Eh? Una haya kwanza wewe? Mama mkwe wako unamuagiza asubuhi akakuletea supu na chapati tatu, uogopi? We uogopi? Mwanaume mtoto wa kiume kuchakalika. Kama umekuja kwa mkweo, mkweo ndio ilibidi atulie akusubiri wewe baba mkwe umletee. Jamani, watoto wa siku hizi mmeharibika. Mmeharibika, mmekosa aibu, mmekosa utu, mmekosa uwanadamu. Kwa sababu gani? We mtoto wa kiume si una kwenu wewe, angekuwa mzazi wako ungemwagiza asubuhi chapati tatu na supu. Eh? We pole! Ha. Baba mkwe, nisikilize kwa makini. Zima ngoma, mimi nataka nimpashe, nataka nikupashe baba mkwe, nataka nikupashe usokuwa na haya wewe. Unambeba mkeo na wewe mwenyewe unajileta hapa hapa. Wenzako watoto wa mjini wenye akili wanawaleta wake zao, alafu wao wenyewe wanabaki mjini kutafuta hela. Wewe utafuti hela unakuja huku kwa mkweo. Wewe jiangalie wewe. Utakuja kubebwa mgongoni kuanzia wewe mpaka mkeo. Hey! We pole!
Alima Kimanumanu, kazi kwako.
Mama mkwe, nataka nikuulize swali. Kulala nyumba moja na mkweo huogopi?
He, naogopa mwenzangu asije akanibaka, sina mume.
Akihama chumba chake kuhamia wewe.
Ndo hapo sasa.
Kwanza kile kijola kipo.
Kipo.
Nina kazi nacho baadaye. We bwana, ninachokijua mimi, mwanaume akifukuzwa kazi mjini, basi anapambana kutafuta kazi nyingine. Sio kumbeba mkeo kumleta kwa mamake mzazi. He. Kingine. Hapa kuna sheria tatu za kuishi ukweni. Uko tayari? Uko tayari? Sio unanitolea macho. Sheria ya kwanza, ukiamka asubuhi uoshe vyombo, ufanye usafi wa nyumba, ufue nguo za mama mkwe. Sheria ya pili, biashara inayomfanya mamako mkwe yale hapa kijijini, kuuza pombe za kienyeji. Uko tayari kuwa mhudumu? Uko tayari kuwa mhudumu? Sheria ya mwisho na ya tatu, Mama mkwe akiamka asubuhi anatakiwa akandwe miguu afanyiwe massage.
Asante Halima Kinanumanu.
Au mnasemaje?
Umo umo.
Kingine, sisi ndo hatupoi, aka kausha damu. Ukisimama tunakunyonya damu, ukikaa chini tunakunyonya maji.
Halo, halo.
Chapati tatu zimekuja tena zimelipiwa toka Unguja.
Ukitaka barida wewe. Halo. Wewe. Hakuna cha bure hapa. Tulia. Baba. Sasa leo ujumbe naona umeshaupata. Kwa hiyo utaamua leo kuzika ama kusafirisha. Upo baba?
Mama mkwe atachagua, akishachagua utatupa taarifa. Tupo kwa ajili yako mkwe.
Hala!
Kama hiyo ovyo.
Wewe! Ah! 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 Wewe!
Amesema twendeni, twendeni.
Asanteni sana. Asanteni.
Shughuli tumeifanya.
Asanteni eh?
Asante mama Bomba.
Asanteni sana.
Akisumbua mlete.
Salangu.
Tuko pale pale udugu.
Sawa.
Akisumbua tuite tena.
Asanteni sana.
Waone.
Ataondoka mwenyewe.
Mama, kuma mbona nizalilishe, si ndio?
Nipishe mie mpuuzi mmoja wewe.
Sasa hivi.
Salama.
Samahani, samahani, samahani kama hutojali. Mambo vipi?
Salama.
Uko poa? Ningependa angalau kidogo nijue jina lako. Hivi unaitwa nani?
Naitwa Zai.
Oh, unaitwa Zai. Zai, na wewe pia ni mzaliwa katika hiki kijiji?
Ndiyo.
Ni hapa hapa kijijini?
Ehe.
Aisee, Zai. Ah, basi niseme katika wanawake ambao wamepata bahati ni wewe. Zai, umepata bahati ya kukutana na gari la pesa. Ni mimi huyo namaanisha.
Hey.
Ehe, unajua mimi ni mfanya biashara. Nimekuja kuwekeza katika hiki kijiji. Ila sikutegemea kama ningekutana na mwanamke mzuri kama wewe. Kiukweli nimevutiwa sana na wewe. Kwa hiyo ningependa kama hautojali, kama ungeweza kunipa namba yako ya simu ingekuwa vizuri zaidi, ili kusudi baadaye tukae sehemu tuzungumze, tujue tunafanyaje. Mimi nataka nikubadilishie maisha kwa sababu ni wachache sana wanaweza kuishi katika hiki kijiji, mwanamke mzuri kama wewe kweli.
Hiyo ondoa shaka, leta simu.
Sawa. Sisi kama wanakijiji hapa lazima tukae na nyinyi vizuri, kwa sababu hata Mungu mwenyewe anasema wanawake watazaa kwa uchungu na mwanaume atatafuta kwa jasho. Mimi nimetafuta kwa jasho, nataka nizae na wewe kwa uchungu. Zai, eh? Basi naomba baadaye nitakupigia simu tuonane, ila usiniangushe.
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Baadaye Zai.
Aya.
Zai, jamani, nimevutiwa kuwa na wewe. Hata angalau tu kukuona. Baadaye.
Aya, baadaye.
Bye. Bye. Zai.
Nitakukomesha wewe. Haujui tu nina madeni kibao. Sasa wewe ndo utakuwa mlipaji wangu. Nitafanya kitu huyu hata usahau.
Shani. Mbona hela zangu kabatini hazipo?
Hela?
Ndio hela zatu za mchezo, sio za kwangu mimi, hela za mchezo zile. Kachukua nani ile kabatini?
Mimi sijachukua pesa zako mama.
We, usitanie. Mpumbavu nini?
Mama, mimi sijachukua pesa zako jamani.
Sasa hela zangu ndo kachukua nani? Mume wako yuko wapi?